Dhidi ya Uswidi, mchuano wa kutafuta nafasi ya 3 na 4 kombe hilo la dunia, kombe ambalo limeingia sasa fainali. Lakini sasa yeye anazungumzia mambo yatakuwa kuwaje katika dimba hilo, nafasi kusaka nafasi ya 3 na 4. Naam, mwelekezo wangu Dennis Otachi, unasema tuende wapi? Haya, safari, tuangalie safari basi ya Uingereza, mambo yamekuwa kuwaje? Uingereza imeingia katika fainali ya kombe hili la dunia. Makundi, Uingereza alitoa ushindi bao 1-0 dhidi ya Haiti, kisha wakatoa ushindi bao 1-0 dhidi ya Zambia. Na mchuano wa mwisho wa makundi wakatoa ushindi mabao 6-1 dhidi ya Uchina. Katika raundi ya 16 bora ile, Uingereza wakatoka sare ya suluhu bin suluhu na Nigeria, lakini wakawabandua nje wawakilishi wa bara la Afrika Nigeria kupitia matuta ya penalti mabao 4-2. Katika robo finali Uingereza akatoa ushindi mabao 2-1 dhidi ya Colombia, na nusu finali wakatoa ushindi dhidi ya wenyeji wao Australia mabao 3-1. Wanasema mcheza kwa utuzwa na utunzwa, lakini hapo jana mambo yakawa tofauti kabisa. Haya, tuangalie safari ya Uhispania. Makundi, Uhispania walitoa ushindi 3-0 dhidi ya Costa Rica. Wakatoa ushindi mabao 5-0 dhidi ya Zambia, kisha wakalaza Japan. Kuna Uhispania hii katiwa kitanzi na Japan mabao 4-0. Naam, katika mchujo Uswizi walibanduliwa nje na Uhispania mabao 5-1. Kisha robo finali Uhispania akatoa ushindi mabao 2-1 dhidi ya Uholanzi. Nusu finali Uhispania wakafuzu katika finali kwa kutoa ushindi mabao 2-1 dhidi ya Uswidi na kujikatia tiketi ya finali ambapo watazichapa na Uingereza.